RAIS Wa BELARUS, Alexander Lukashenko, amesema Belarus na Russia zitapeleka kikosi kazi cha pamoja cha kijeshi ili kukabiliana na kile alichokiita kuzidisha hali ya wasiwasi kwenye mipaka ya magharibi mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Belta, Lukashenko alisema siku ya leo Jumatatu nchi hizo mbili zilianza kuunganisha vikosi siku mbili zilizopita. Inaonekana baada ya mlipuko kwenye daraja linalounganisha Russia na peninsula ya Crimea ambayo Russia iliiteka mnamo mwaka 2014. Lukashenko alizungumza hili katika mkutano kuhusu masuala ya usalama, ripoti ya Belta imesema, kuhusiana na kuongezeka kwa mipaka ya magharibi ya jimbo la Muungano. Tulikubali kupeleka kikundi cha kikanda cha shirikisho la Russia na Jamhuri ya Belarus. Nimesema tayari kwamba leo Ukraine haijadili tu bali inapanga mashambulizi katika eneo la Belarus. Shirika la habari la serikali Belta lilimnukuu Lukashenko akisema wakati wa mkutano na maafisa wa usalama. Hata hivyo hakutoa ushahidi wowote wa madai hayo. Lukashenko hakutaja ni wapi wanajeshi hao wangetumwa pia. Rais huyu alisema Belarus lazima iwe na mipango mapema kukabiliana na kila aina ya walaghai ambao wanajaribu kutuingiza kwenye vita. Hatupaswi kuwa na vita katika eneo la Belarus, aliongeza. Belarus inategemea kifedha na kisiasa kwa mshirika wake mkuu Russia. Vikosi vya Russia vilitumia Belarus kama kituo chao cha uvamizi wa Februari 24 nchini Ukraine na kutuma wanajeshi na vifaa kaskazini mwa Ukraine kutoka katika kambi za huko Belarus.